Salumu Yanga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama leo siku ya Jumamosi, lakini kesho tutakuwa na kazi. Naomba unipe dakika moja nifanye dua kwanza.
Nataka kufanya dua leo.
Tutakufanya dua kwa sababu tuna safari kuelekea Zanzibar. Tuombe safari zetu, lakini na timu yetu ambayo tunakusudia kwenda kutoa kumkafini mtu.
Karibu sana.
Asante sana. Ee Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, kisha kujaza ulimwengu kila ambacho unakihitaji wewe, na wewe ndio unapaswa kuombwa. Wanadamu si zote kuomba wewe tu. Kuna mambo mengi umeumba, lakini kuna hili ambayo ninakuomba maalum kwa ajili ya timu yangu Yanga Afrika kesho siku ya Jumapili. Tuna mechi ya mchezo wa ligi dhidi ya mtani wetu Simba. Tunahitaji kuendeleza pale ambapo tumeishia. Ee Mwenyezi Mungu, nenda kaweke wepesi mambo haya yote mepesi, turudi hapa na pointi 3, lakini na magoli matatu ikiwezekana au manne, katika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika ligi kuu. Asante sana, niseme amen. Amen. Yes.
Salumu, umeanza kwa dua, najua utamaliza kwa dua pia.
Amen, amen.
Mko dhidi ya Simba Sports Club.
Naam, naam.
Ni mchezo ambao naweza nikasema ni mchezo wa kitofauti na ile ambayo ilipita, kwa maana una pointi 5 mbele ya wekundu wa Msimbazi, na ametoka kucheza na Dodoma kaambulia pointi 1 pekee. Umetoka kucheza na JKT Tanzania pointi 3, magoli 5. Simba anakuja kama mbogo aliojeruhiwa. Mechi unaitazamaje?
Kwanza nikwambia tangu kama nilivyokuambia hapo awali, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tunakwenda katika mechi ambayo huwa haina utabiri mzuri. Inawezekana kwa umeamka vizuri, lakini bahati sio kwako. Ni mchezo mkubwa kidogo hapa. Kwa hiyo tunaamini kwa mchezo mzuri, mchezo mkubwa, mchezo ambao unakwenda kuleta hisia tofauti tofauti kwa mashabiki, wachezaji na viongozi wenyewe. Kwa hiyo naamini kwa mchezo ambao utakuwa na taswira ya ligi kuu ya hapa kwetu NBC. Kwa hiyo kila mmoja na hasa sisi wana Yanga, dhamira yetu ni kwenda kuhakikisha kuanzia pale ambako tuliishia. Kwa maana mara ya mwisho ni mara ya 6 kumfunga mtani. Tunahitaji kwenda ili dimbwi au ili dimbwi likaendelezwe tukapata mara ya 7 ili kuwavuruga zaidi. Na tuko tayari kuwavuruga, tumejipanga kuwavuruga. Uwanja wa Amani tumeshikia miezi miwili iliyopita. Na ndio maana tulitamani waje Amani, na bahati nzuri wamekuja Amani. Hii ni nchi ya amani, wanatoka kwa amani, kwa maana sisi wana Yanga tunatoka kwa amani, kwa maana amani yetu ni kumfunga mtani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na safari yetu baharini, kila hatua moja, kila moja hatua moja ya safari sisi tutakuwa tunasubiri namna hii. Tunahesabu idadi ya magoli ambayo tunahitaji. Tuna uwezo wa kumfunga, tutaamua sisi Simba tukamfunge magoli mangapi siku ya kesho. Sio wao wakaamue kuzuia. Tumesikia maneno makali makali wao kwamba wamejipata, wana timu nzuri sasa hivi. Sasa sijui kujipata kwao kwa sababu walipata sare ya Dodoma, wakaona wamejipata. Kama kujipata, kama kupata sare ndio kujipata, basi nafikiri kazi wanayo, kwa sababu sisi hatuangalii kujipata kwa mtu na hatuzungumzi kujipata kwa mtu. Tunaamini kwamba kesho tena sisi ni finali. Na tunachohitaji sisi ni kupata pointi 3. Ila itakuwa vyema zaidi tukipata magoli ya kutosha na pointi 3. Ili tuendelee kumwambia, kumdhihirishia kwamba Simba Sports Club bado ni kinda nda mbele ya Yanga Afrika. Shida yetu ni hiyo, na viongozi wao wanajua kwamba Yanga wanahitaji matokeo kutoka kwetu. Wao wanakuja kupapatua, wanakuambia tunakwenda mwaka huu hatutaki tufungwe. Li mwaka gani au msimu gani alikuja Simba akasema tunakwenda kushinda? Hajawahi. Kila siku anakuja kuikabili Yanga. Na mpaka dakika kila mmoja anaweza kuikabili Yanga. Sio kuifunga Yanga. Unasema na Yanga kuikabili Yanga. Yaani wewe unajipanga ukaizuie Yanga. Sasa ukiweza kufanikiwa sawa, ndio goli 3, goli 4 unapigwa, umejitahidi hapo. Wewe umeweza umeshapapatua Dodoma kule, umetoka sare. Ushaangusha pointi 2 tayari. Mpaka sasa hivi na mtani wako pointi 5 umeshaachwa. Ina maana unategemea kupata pointi 3 zingine kwake, ili tuwe na 8 ambazo tumemwacha. Umeona? Kwa hiyo tunaamini kabisa mchezo wa kesho anakwenda kufa na kudhalilika Simba Sports Club. Tunaamini hivyo, uwezo tunao, nia tunayo.
Kuna hisia juu ya waamuzi iliibuka mara baada ya kutangazwa waamuzi ambao watahusika katika mchezo huo. Wewe una hisia gani juu ya waamuzi?
Mimi kwangu waamuzi, watu wasiandalie bomu waamuzi, kuwalaumu waamuzi. Sawa? Waamuzi binadamu na wamepewa kazi yao kufanya kazi. Pindi unapokutana na Yanga Afrika, wakati wowote unapokutana na Yanga Afrika, kwanza mwamuzi muone sehemu ya matatizo. Yawezekana kuna matukio yakawa yanakwenda mwamuzi siyaone kutokana na spidi ya Yanga, Umeelewa? Ambayo itakuwa tunakwenda nayo. Nia ya Yanga tunataka nini? Kwa hiyo muamuzi wamuache na tusisikie malalamiko yoyote kwamba Yanga hapa atanunua, kanunua wachezaji au wachezaji sio wameongwa sijui na Yanga. Tunahitaji mchezo mzuri na wao wajipange. Kama walipango kuja Dodoma, wajua wanacheza na Yanga Afrika. Yanga ambayo inahitaji kutetea makombe yake, inahitaji kutetea ubingwa wake. Lazima kitu kitambue. Na sisi tumewapa nafasi wao, wataamua mechi ya kesho Jumapili. Wamfukuze nani? Mangungu, wamfukuze Mo, wamfukuze kocha bwana Steve Barker. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maamuzi yao wenyewe nani afukuzwe. Kwa sababu Yanga ndio imekuwa timu ya kuwafukuza makocha watu wengine mjini. Utacheza na huyu sare unaonekana akajitahidi. Ucheze na Yanga unaonekana kweli umezidiwa. Na cheza na Yanga maana wanasema wacha mvua inyeshe uone wapi panapovuja. Kwa kucheza na Yanga utagundua matundu yao ni mengi yanavuja, timu na kocha wetu hatoshi, aondoke tukabadilisha kocha mwingine. Kwa hiyo naamini kabisa mechi ya kesho ni mechi ya kikubwa, mechi ya nidhamu. Tutawaheshimu kwa sababu majirani zetu Kariakoo. Tutawaheshimu majirani zetu Kariakoo, sio watani wetu. Sio watani wetu, ni majirani zetu Kariakoo. Wao wanakaa Msimbazi, sisi tunakaa Twiga na Jangwani. Kwa hiyo hakuna dabi ya kufunga mara sita. Sisi tulishaitoa hiyo dabi. Hiyo dabi itabaki TFF, tuko na dabi ya Simba na Yanga. Lakini si kama Yanga kwa misimu hii ambayo tumeweza kumdhoofisha Simba na kumdhalilisha Simba, tumeona dabi ya automatically imekufa. Kwa hiyo amebakia kama mtani la jirani yetu mitaa ya Kariakoo, na tunakwenda kucheza naye kesho kumuonesha wewe bado ni jirani yetu Kariakoo, sio mtani wetu katika dabi. Dabi ya tunategemea dabi labda baada ya msimu ujao. Kama Azam anakuja vizuri, Simba anajipanga vizuri. Lakini sio kwa Simba tena, hamna. Simba kama mwembe wetu wa uani, una maembe unapopoa, una majani unapopoa. Hatuna shaka nao kabisa katika hilo.
Ukitazama kikosi cha Simba, ukija ukitazama na kikosi cha Young Africans, nini ambacho mzani wako umeupima vipi hasa kwenye eneo la kiwanja?
Eneo la kiwanja. Ichukue Yanga jina lake neno Yanga na Simba. Utaona kama Simba hahusiki mjini, lakini Yanga anahusika mjini. Chukua mchezaji mmoja mmoja wa Yanga Afrika, sawa? Chukua mchezaji mmoja mmoja wa Simba, utagundua kuna watu Yanga Afrika wana uwezo wa kuamua mechi, kuibeba ile mechi mabegani, kwamba mechi sasa tunaamua tunahitaji matokeo. You never know naye atafunga. Umeelewa? Huwezi kujua naye atafunga. Wewe ukashangaa akafunga hata Diarra akafunga, eh? Watu wako benchi wakafunga, hawajaingia uwanja wakafunga. Kwa hiyo ukajikuta wewe umefungwa na Yanga. Muhimu ni kufungwa na nani? Na Yanga. Lakini ukichukua wachezaji moja mmoja kina Pacome ambao wanasema walikuwa juzi kwa wanafurahi Pacome hayupo, Pacome hayupo. Pacome hayupo, mtu kapigwa 5. Sasa angekuwepo angepigwa ngapi? Kwa hiyo tunaamini kabisa uwepo Pacome kesho yupo, Boba yupo tunawaambia, Depu yupo, Dube yupo, Max Nzengeli yupo. Inaitwa Yanga Afrika. Kesho ana kazi moja kuhakikisha kwamba tunarudi point 3 Zanzibar, kumwacha mtani pointi 8. Hiyo ndio muhimu wetu.
Shukrani sana Salum.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine tena.